Serikali ya mkoa wa Kusini Unguja imesema ni lazima ikomeshwe tabia ya udhalilishaji wa wanawake na watoto katika mkoa huo na hata katika taifa zima. Akifungua kikao cha tathmini ya miezi 6 ya utekelezaji wa shughuli za hifadhi ya mtoto na mpango wa kitaifa dhidi ya udhalilishaji wa wanawake na watoto huko Tunguu, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Ayub Mohamed Mahmud amesema kuwa kila mtu kwa wajibu wa nafasi yake aliyonayo anao wajibu wa kuhakikisha anachangia hatua za kupiga vita udhalilishaji.
Kila mmoja wetu linapokuja jambo hili mezani kwake alichukulie kuwa ni jambo linalohitaji uharaka na lina unyeti wa hali ya juu. Tusilichukulie kama zilivyo kesi au malalamiko mengine. Najua suala la udhalilishaji lina maana pana, ingawa tulio wengi tunalitazama hili kwa sura ya udhalilishaji wa kijinsia, na hasa zile kesi za ama ulawiti au ubakaji. Lakini tulitazame suala hili kwa maana yake halisi, kwa maana ya upana wake. Wako wanaodhalilishwa au kudhalilisha kwa kutokujua. Kwa hiyo niombe hasa wale ambao wana jukumu la kwenda kutoa elimu katika maeneo mbalimbali, iwe kwa wananchi, iwe wanatoa elimu kupitia vyombo vyetu vya habari, basi walieleze suala hili la udhalilishaji kwa upana wake ili wananchi wapate walielewe vizuri.
Ripoti ya ustawi wa jamii wilaya ya Kati juu ya hali ya udhalilishaji inaonyesha kuwa malalamiko 25 yamepokelewa katika kipindi cha miezi 6, huku katika mikakati ya kupambana na udhalilishaji kiwilaya ikifikia utoaji wa elimu katika shule, madrasa na shehia 10 kuwa zimefikiwa, wakati wilaya ya Kusini ikiwa na idadi ndogo ya matukio 14 katika kipindi cha miezi 6.
Kwa upande wa matukio ya udhalilishaji ya wanawake na watoto, nimetaja hapo awali kwamba matukio ya udhalilishaji 25 ya watoto yameripotiwa ndani ya wilaya ya Kati kwa kipindi cha miezi 6, ikiwemo tukio la kulawiti likiwa moja, kubakwa malalamiko 6, kutorosha na kubakwa mawili, kutorosha moja, kupotea kwa mtoto moja, malalamiko ya kutelekezwa ambayo yana idadi kubwa yapo 10, na watoto wanaokinzana na sheria malalamiko 4, jumla ni malalamiko 25.
Kwa kushirikiana na idara ya wanawake na watoto, pia ofisi ya mkuu wa wilaya kitengo cha ustawi wa jamii imeweza kufanya uhamasishaji wa jamii katika sheria za Mzuri, Mtende, Bwejuu na Tasani. Changamoto ya uelewa mdogo wa wanajamii kuhusu masuala ya sheria. Vile vile muhali kwa wanajamii katika kutoa ushahidi katika kesi ambayo inapelekea kesi nyingi kuchukua muda mrefu kupatiwa ufumbuzi au hata kufikia kufutwa.
Katika taarifa iliyotolewa na mwakilishi toka ofisi ya mwendesha mashtaka mkoa wa Kusini Unguja Mohamed Kasim Hassan, inaonyesha kuwa jumla ya kesi 98 zinazohusu masuala ya udhalilishaji zimefunguliwa majalada, huku mwakilishi wa mahakama ya mkoa wa Kusini Mwera ndugu Hamis Haji Simai akitaja urari wa riba ama balance of interest kuwa miongoni mwa sababu za ucheleweshwaji wa utolewaji wa hukumu juu ya kesi hizo na ucheleweshwaji wa kesi mahakamani.
Tukiangalia taarifa ya kesi ambazo sisi tunazipokea kutoka kwa wenzetu jeshi la polisi zinazohusiana na masuala haya ya udhalilishaji kwa mwaka huu wa 2019 kuanzia Julai, basi tumepokea majalada 98, kesi tofauti hizo ambayo yanahusiana na makosa ya udhalilishaji 98.
Lakini unafika siku ya kesi, shahidi huna, jalada huna. Unakaa ofisi ya pili hapo, jalada huna, mimi nitakuelewaje? Upelelezi ushakamilika, mshtakiwa yupo ndani, wakili dhamana hana, au pengine akapewa dhamana, inakuwa zogo. Sasa unakuja balance of interest. Ubaya kwetu sisi mahakimu tunapotoa maamuzi, tunatoa maamuzi kati ya watu wawili, wanasema hili ndilo, hili silo, na kila mmoja anasema mimi nataka haki itendeke. Ukimwona mshtakiwa anataka haki itendeke, anasema kwamba huyu ni mwachie, ndo maana yake. Na ukimuona huyu bwana anasema haki itendeke, maana yake wewe mfunge. Sasa swala inakuja katika kubalance interest.
Kwa upande wao, Ali Mohamed Othman kutoka dawati la jinsia polisi mkoa wa Kusini na Abubakar Ali Mohamed Kadhi wa mahakama ya wilaya ya Kusini, kama wajumbe wa kikao hicho, hawakusita kutoa nasaha zao.
Masuala ya udhalilishaji yana sababu nyingi, mojawapo ikiwemo malezi mabovu anayokumbana nayo mtoto kwa kukosekana mashirikiano baina ya wazazi wawili.
Katika kupambana na vitendo hivyo, Jeshi la Polisi mkoa wa Kusini Unguja kupitia kitengo cha dawati na polisi jamii limefika na kutoa elimu hiyo maeneo mbalimbali. Maeneo yaliyofikiwa na kupatiwa elimu hiyo ni mashuleni, madrasa, shehia mbalimbali pamoja na vyombo vya habari. Mashuleni, kwa kipindi cha Julai 2019 hadi Desemba 2019, jumla ya skuli 4 zilipatiwa elimu hiyo.
Maoni na ushauri tutumie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.